Ni imani yangu kwamba hujambo na karibu popote pale ulipo unayefuatilia taarifa zetu hizi mbalimbali za kimichezo zinazochukua nafasi hapa nchini kwetu Tanzania, lakini kubwa zaidi tukiangazia yale ambayo yamechukua nafasi kote ulimwenguni. Kumbuka kumekuwa na gumzo la waamuzi, namna ambavyo wamekuwa wakichezesha soka, lakini pia makosa mbalimbali ya waamuzi ambayo yamekuwa yakijitokeza. Sasa mara baada ya hapo, waziri mwenye dhamana ya wizara hiyo husika ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, Daktari Harrison Mwakyembe, yeye ametoa maamuzi na ametoa barua ambayo ameagiza Baraza la Michezo nchini kumletea majibu ndani ya siku 3. Barua hiyo imeandikwa kwa kichwa kikubwa kabisa cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Dr. Mwakyembe ameagiza BMT kufuatia malalamiko ya soka nchini, ambayo ikiwa ni taarifa kwa umma. Kutokea Dodoma Februari 5, 2020, yani hiyo jana, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Daktari Harrison Mwakyembe mbunge ameagiza Baraza la Michezo la Taifa BMT kufuatia kuwa na hivi karibuni kumekuwa na malalamiko yote, lakini pia kumekuwa na malalamiko kadhaa kwenye michezo mbalimbali kinahusisha hizi timu za Ligi Kuu Tanzania Bara, na amewaagiza waweze kumletea malalamiko yote hayo yaliyotolewa na wadau wa soka mara kwa mara katika Ligi Kuu pamoja na ligi zingine zinazoendelea nchini, na matokeo yake yajulikane kwa umma. Wizara imeendelea kupokea tuhuma mbalimbali, uonevu katika mashindano ya ligi mbalimbali za mpira wa miguu yanayoendelea nchini, lakini wadau hawaoni hatua zikichukuliwa mara moja na kupatiwa mrejesho. Hayo yamesema Waziri Mwakyembe. Waziri Mwakyembe ameitaka BMT, Baraza la Michezo Tanzania, limpe mrejesho wa agizo hilo ndani ya siku 3 kuanzia Alhamisi tarehe 6, yaani hii leo, ambako ni mpaka sasa kesho na kesho kutwa watatakiwa kupeleka mrejesho kwa Mheshimiwa Waziri Harrison Mwakyembe mwenye dhamana ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo hapa nchini, ikiwa imetolewa na Eliuta Mangi, kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikali, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Sasa hili ni agizo linalokuja siku chache ikiwa ni mara baada ya Mheshimiwa Waziri kuona yamepita na mwenyewe pia akawa haoni maamuzi yanayoendelea kuchukuliwa, ikiwa kuna makosa mbalimbali ambayo yamejitokeza katika michezo mbalimbali ambayo imeweza kuweza kuchukua nafasi, lakini pia ambayo imeweza kama kuwa na gumzo, ikiwa ni pamoja na magoli ambayo yamekuwa yakifungwa ambayo yamekuwa yakiziumiza timu fulani fulani, lakini pia yakiweza kuzifurahisha na kuzipa matunda mazuri timu fulani fulani hapa nchini Tanzania. Lakini yote kwa yote ni kwamba maamuzi yanaanza sasa kuchukuliwa, na tumeona hatua nyingine hiyo ambayo waziri mwenye dhamana ameanza kuichukua, ikiwa ni pamoja na kuliagiza Baraza la Michezo yani BMT, ambako na wenyewe pia watachukua hatua ya kuweza kuliagiza shirikisho la soka. Lakini hilo halitoshi, shirikisho la soka lenyewe nchini lenyewe pia limetoa tamko ama barua ambayo imeandika rais wa shirikisho husika la soka hapo nchini, namzungumzia Wallace Karia, ambaye baada ya kuliona tamko hilo la Mheshimiwa waziri, yeye ameandika barua ama taarifa ambako ameandika rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia ameelekeza kamati ya waamuzi kukutana na bodi ya ligi kutathmini juu ya mwenendo wa uchezeshaji wa waamuzi. Katika kikao hicho pia watakuwepo baadhi ya maafisa wa TFF kutoka kila idara ya mashindano. Rais Wallace Karia ametaka kikao hicho baina ya pande hizo tatu kiwekeze kutazama kwa kina kuhusu mwenendo na uchezeshaji wa waamuzi ili kuondoa malalamiko katika eneo ambalo ni muhimu katika maendeleo ya mpira wa soka hapa nchini. Lakini pia matukio ambayo yamekuwa ambayo yametokea kwa siku za hapa karibuni ni kuhusiana na tukio pia ambalo lilitokea la mchezo uliokuwa unachezwa wa Mtibwa dhidi ya Azam, ambako limalizika kwa kutoshana nguvu ya bao 1-1, lakini wakilalamikiwa zaidi kwa upande wa goli ambalo Azam walifungwa na waligoma hadi kuzungumza na waandishi wa habari. Lakini tukianzia pia kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Polisi Tanzania, Nao ni mchezo mojawapo ambao umekuwa pia na gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa ni pamoja na namna ambavyo goli la kusawazisha la John Raphael Bocco lilikuwa moja kati ya goli lililozungumzwa sana na kutafasiriwa sana, lakini dhahiri shahiri kwamba ilikuwa ni offside, lakini referee alidiriki kuita katikati na kuweza kuruhusu Mabena aliyekuwa referee wa mchezo huo. Bao la mshambuliaji John Raphael Bocco akiwa katika eneo la kuotea pamoja na lile la Ibrahim Haji Migomba ambayo lilitosha kuipa Simba ushindi wa bao 2-0, 2-1 dhidi ya Polisi Tanzania kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ushindi huo unaifanya Simba kufikisha alama 50 kileleni na wameweza kuwemo pale, lakini kutoa sare pia kwa Azam imeendelea kuwatengenezea mazingira mengine ya kuendelea kusalia pale ambako wapo wakiwa na alama 38. Lakini pia Yanga wanakuja vizuri baada ya kuweza kupata ushindi wao mbele ama kwenye mchezo wao ambao walikuwa wakiucheza dhidi ya Lipuli, ambako kwa sasa msimamo umekaa Simba mwenye alama 50, Azam ana alama 38, Young Africans baada ya kucheza michezo 17 na alama 34, huku akiwa amesalia na michezo miwili, ambako ndani ya weekend ya wiki hii watacheza mchezo mwingine wa 18 na baada ya hapo watabakisha mchezo mmoja, na hata kama watafanikiwa kushinda michezo yote miwili maana yake watatimiza alama 40, kitu ambacho kinakuwa kinawatofautisha na Simba kwa alama 10. Lakini Azam na wenyewe amekamilisha raundi ya kwanza kwa michezo 19. Ukiangalia kwenye mfululizo timu ambazo zimebakisha michezo miwili ni Yanga peke yake, lakini timu zingine zimesalia na mchezo moja moja. Nikizungumzia Mwadui pamoja na ni Mwadui pamoja na timu gani nyingine? Naona ni Mwadui peke yake ambaye amesalia, Mwadui pamoja na Namungo ndio waliosalia na mchezo moja moja, lakini timu zingine zote zimemaliza raundi ya kwanza na rasmi Simba atakuwa na mchezo sasa kwa siku ya hiyo kesho, ambako atakipiga dhidi ya JKT Tanzania katika mchezo wa kwanza wa mzunguko wa pili. Lakini John Raphael Bocco alifunga bao ama alisawazisha bao dakika 57 akipokea pasi safi kabisa kutoka kwa Clatous Chota Chama akiwa eneo la kuotea na kutuliza mpira kabla ya kupiga shuti lililojaa wavuni. Mwamuzi wa kati Hans Mabena alionyesha mpira wa kupelekwa katikati na kuashiria kuwa bao hilo, lakini mwamuzi msaidizi Joseph Masija kutoka Mwanza yeye alisimama akiwa hajarudi katika kuonyesha kwamba goli limefungwa ama la, kitu ambacho pia kilijitokeza kwenye pambano la Azam, ambao pia mwamuzi Jonesia Rukia alikuwa anachezesha pambano hilo na alikuwa pambano lenye utata, huku akipishana kimaamuzi na aliyekuwa mshika kibendera, anazungumzia line 2, ambaye wakati yeye anaonesha katikati, yeye bado aliendelea kusimama kule kule kwa kuashiria kwamba ni kama makubaliano na hilo alikuwa bado anatafakari, lakini muda haukutosha kutafakari. Referee ana muda mchache sana kuamua, na baada ya kuamua hakuna la kupingwa. Labda sijui kama inaweza ikatokea kamati kuweza kurejesha labda matokeo kwa upande mwingine, na mara kadhaa wamekuwa kama akirejesha, maana yake inakuwa ni labda kuwemo na wanasema iwe ni timu pinzani ama timu iliyoshinda ilinunua mechi. Kwa mfano kama itasadikika kwamba Simba walishinda kwa kununua mchezo, maana yake pointi watapewa waliokuwa wapinzani wake, lakini kama marefari ndio walikuwa wanakosa, naamini TFF na wengine watashughulika nao. Lakini kwa upande wa kuweza kwamba watarejea kutazama au kupokoa pointi, sidhani kama Simba wanaweza kanyang'anywa alama ama Young Africans ama timu nyingine yoyote, labda igundulike walinunua mchezo ama walikwenda kinyume na zile kanuni za soka ama rushwa na vingine kama hivyo, inawezekana ikawa hivyo. Na mara kadhaa pia tumeshuhudia moja kati ya soka safi kabisa ikipigwa hapa nyumbani Tanzania, nikizungumzia kandanda safi iliyoendelea kwenye michezo 19, tukiachana na hii ambayo Young Africans amesalia nao kama sehemu kama kiporo hichi ambacho kama mzunguko umeenda kawaida, maana yake walitakiwa wawe wameshakwisha kumaliza au wamesalia na mchezo mmoja, wakati wenzao wakianza mzunguko wa pili ilitakiwa na wao walishakwisha ama wameshamaliza, na sijajua ratiba yao imekaje katika mchezo wa mwisho ni itakuwaje. Lakini kwa bodi ya ligi naamini kuna kitu cha kujifunza kupitia pia msimu huu, kama msimu uliopita walijifunza, lakini naamini msimu huu kuna kikubwa zaidi cha kujifunza pia, kuona namna gani ya kuweza kuiweka ratiba yao sawia na kuweka katika mazingira mazuri. Kumekuwa na malalamiko ya siku hizi hapa karibuni kuhusiana na marefari na waamuzi ambao wengi wamedai kwamba huenda line 1 na line 2 hizi wengi huchukuliwa katika maeneo ambayo sio rasmi na wanastahili kuwa marefari sawa na refari wa katikati, lakini wagawane majukumu tu, kitu ambacho pia nadhani pia kinatakiwa kifikie huko. Na marefari pia wanaochezesha ligi yetu wawe ni marefari wenye leseni ama zile ranki za FIFA. Wote wanaochezesha ligi kuu wawe na ranki za FIFA, inaweza ikasaidia pia, kwa maana kwamba ukiangalia Jonesia ni miongoni mwa waamuzi ambaye ana ile beji na ana ile unaweza kusema license ya FIFA ambaye inamruhusu kuchezesha pambano lolote liwalo lile, iwe tu ana kibali ama ameruhusiwa. Lakini naamini ikiwa hivyo kwa Tanzania ama kwetu kwenye ligi yetu ya VPL huenda pia ikaleta ladha ya tofauti. Lakini pia nadhani tuanze kubadilika sasa. Baadhi ya waamuzi wa nchi za jirani, kwa mfano Kenya, Uganda na nchi zingine, tuanze kuwatumia kama sehemu ya waamuzi ambao wanaleta chachu kwenye mashindano ya hapa nyumbani. Ni pesa tu, kwa maana kwamba hata waamuzi wetu tunawalipa, au kama hatuwalipi pia tuseme TFF nadhani wana jambo la kuweka wazi kama watu ambao wanalipa au hawalipi, kwa sababu tunafahamu fika kwamba jambo la kumuuliza mwamuzi kama analipwa au halipi, labda akishaacha kazi, lakini kama anataka kupangiwa kazi na TFF au manake lazima ajicommit kutokujibu au kutokuruhusu mazungumzo baina yake na vyombo vya habari. Lakini kubwa zaidi jingine, waamuzi kazi yao kubwa ni kuomba kupangiwa kazi. Yani unapopangiwa kazi ndio kulipwa kwako kuna kuanzia. Ni sawa na pota au wapanda milima. Pale anapopata kazi ametangaziwa kwamba tarehe fulani atapanda, ndio pesa yake inavyoingia. Kwa hiyo naamini si rahisi kumsikia referee ama mwamuzi akitamka kwamba silipi, labda awe na kazi mbadala, lakini wanaokupangia kazi hao ndio ambao utatamka kwamba hulipi. Lakini nadhani kuna namna wamekuwa wakitumika waamuzi wetu kama sehemu ya vibarua, sehemu ambayo nadhani si rasmi sana, kwa maana kwamba inawezekana wanachukuliwa ikiwa ni kuelekea mchezo fulani au wanachukuliwa ikiwa ni kuelekea pambano fulani, lakini sio waamuzi ambao wako under TFF ama under BMT ama under bodi ya ligi. Nadhani kuna tatizo kwenye hili. Nadhani ingekuwa ni hivyo kungekuwa na utofauti namna ya kuwaadhibu, lakini hata namna ya kuadhibu imekuwa tofauti kweli kweli. Ukiangalia namna ya kuadhibu imekuwa ni ya kupeana maonyo, na tulisikia siku kadhaa zilizopita pia kwamba wanatoa onyo kwa waamuzi ambao wamekuwa wakikiuka sheria hizo, lakini hatujasikia maamuzi ya kwamba tumemsimamisha mwamuzi fulani Jonesia Rukyaa ama fulani ambaye alifanya vibaya kwenye mchezo fulani kwa matakwa haya na haya, lakini mara kadhaa tumesikia ni maonyo na mengine kama haya. Si kama kwamba tunaombea labda waweze kusimamishwa, lakini kubwa ambalo tutaliona hapa ni kwamba ili kukomesha tufanye nini? Tujadili hapa sasa. Huu ni mjadala wa kwangu mimi na wewe, wewe na mimi, wewe na yule, mjadilini kwa pamoja, mtuambie hapa kwenye maoni yenu, nadhani nani ambaye ama nini kinachotakiwa kufanyika ili kuhakikisha kwamba tunafikia ukomo wa haya mapungufu ambayo yamekuwa yakijitokeza mfululizo ama husus kabisa kwenye mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 19-20, ambako tumeona mengi kwenye michezo 19, ambako ni tathmini sasa ya mzunguko wa kwanza na utazama kidogo hapa, marefari ndo wamekuwa man of the match kwenye mzunguko huu wa kwanza, na kuelekea mzunguko wa pili pia nadhani kuna jicho la ziada nitakuwa kuliweka TFF, lakini pia wale kamati ya masaa 72, wale bodi ya ligi nazungumzia, ambao hawa kwa kiasi kikubwa ndo ambao wana maamuzi na kuweza kuona namna gani ya kuweza kutafasiri yaliyopita na kuweza kuona namna gani pia kuwasimamia waamuzi kwa madhumuni na adhma kubwa ya soka letu la hapa nyumbani Tanzania. Acha maoni yako, mara baada ya hapo mimi nitasoma kuendana na namna ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika kadiri ambavyo utakuwa umejaliwa upeo, lakini pia namna ambavyo utakuwa umefikiri kuendana na hili, lakini itakuwa ni suluhisho kuendana na matatizo mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyapitia ama tunayapitia kwa sasa, ikiwa ni pamoja na kugundua njia gani ni sahihi pia kuweza kufikia kule tunakopatamani. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana, hakikisha una subscribe, mara baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuzipokea taarifa hizi mbalimbali, na ambako pia tumeendeleza pale tulikoishia. Taarifa zetu ni nyingi na bado tunakuja na taarifa zingine mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri na nyingine mbalimbali. Lakini kwa upande wa Simba wanayo furaha kuweza kupokea ITC, nazungumzia International Clearance certificate za wachezaji wao wawili waliosajili kupitia dirisha dogo la usajili. Nazungumzia Shiza Ramadhani Yahya Kichuya, lakini pia Luis Jose Miquissone ambaye naye alisajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili ambalo lilifunguliwa Disemba 16 na kufungwa Januari 15.